Wakati hayo yanajiri Iran, tuangalie taarifa nyingine huko Kenya ambapo raia wanne ikiwa ni pamoja na mtoto mdogo wameuawa leo na watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa kundi la Alshabab wakati wanamgambo hao walipojaribu kushambulia kituo cha mawasiliano mashariki mwa Kenya karibu na mpaka wa Somalia. Shambulizi hili lililofanyika eneo la Garissa linajiri siku chache baada ya Alshabab kushambulia kambi ya wanajeshi wa Kenya na Marekani. Washambuliaji wawili pia wameuawa. Kufuatia misururu ya mashambulizi nchini Kenya, mwandishi wetu wa Nairobi Hubbah Abdi amezungumza na mtaalamu wa masuala ya usalama na hii hapa ni taarifa yake.
Misururu ya mashambulizi yameanza kushuhudiwa nchini Kenya kutoka kwa kundi la kigaidi la Alshabab. Mtaalamu wa masuala ya usalama katika kanda Afrika Mashariki George Musamali anasema mashambulizi haya yanaiweka Kenya katika hali mbaya.
Hii inaleta hali ya wasiwasi kwa wananchi na pia taifa nzima kwa ujumla, manake inaonekana kwamba usalama wetu sasa uko hatarini na unatishiwa na hiki kikundi cha wanamgambo wa Alshabab kutoka Somali. Na hili ni jambo ambalo tulikuwa tumedhani tutakabiliana nalo pindi tu jeshi la Kenya lilipovuka mpaka na kuingia nchini Somali, na walikuwa na nia ya kuweka ile tunaita kwa kimombo buffer zone na kuitengeneza ile inaitwa Jubaland. Lakini inaonekana hiyo mikakati yote haijavua dafu, manake hawa wanamgambo wanazidi kuvuka mpaka na kuzidi kutekeleza mashambulizi.
Kundi hili limekuwa likivamia pia nchi jirani ya Somalia. Musamali anasema huenda kuzorotwa kwa uhusiano baina ya Kenya na Somalia kutokana na mzozo wa mipaka uliwapa mwanya kundi la kigaidi kufanya mashambulizi zaidi baada ya umoja wa mataifa haya mawili kushuka.
Manake kumbuka hapo awali kulikuwa kuna ushirikiano mkubwa baina ya serikali hizi mbili, na pia kulikuwa kuna ushirikiano wa kubadilishana habari za kijasusi, na nafikiri huu mzozo umerudisha chini huo ushirikiano, na nafikiri hawa wanamgambo wa Alshabab sasa wamechukua fursa hii na kuweza kutekeleza shambulio baada ya shambulio Mogadishu na hali kadhalika ndani ya mipaka ya Kenya.
Na ili kukabili kundi hili, Musamali anasema ni vyema vyombo vya usalama kubadili mbinu inayotumia kuwakabili.
Mbinu ambayo mimi kwangu naona kidogo hatuna katika taifa la Kenya ni kutumia rasilimali ambayo tunayo, ambayo ni kiungo ama ni nguzo muhimu sana katika vita dhidi ya kigaidi, wananchi wa kawaida. Manake tunahitaji kuwahusisha wananchi kwa vita dhidi ya kigaidi, ugaidi. Na vipi wananchi hutengamana na hawa watu ambao wanakuja kutekeleza haya mashambulio, na kuna uwezekano kwamba wengine wao hushirikiana na wao, na ndio manake unapata kama shambulio kama lile la Camp David, I mean Camp Simba kule Manda, haingekuwa rahisi kwamba hawa wanamgambo wamevuka mpaka, wamekuja wamevisia kambi, wamepata habari kuhusiana na usalama wa kambi, warudi wapange shambulio kama hilo bila ufahamu wa watu fulani katika eneo hilo.
Vyombo vya usalama nchini Kenya vimewahakikishia Wakenya usalama wao baada ya mashambulizi kushuhudiwa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.